Tuelekee kule mkoani Simiyu ambako tunaelezwa kwamba baadhi ya wakulima wa pamba wa mkoa huo wameomba serikali kufuta mfumo wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS kwa madai ya kuwa vyama hivyo vinawarudisha katika mfumo wa zamani uliosababisha wakulima kupoteza fedha zao nyingi. Haya yamebainishwa na wakulima waliotoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Simiyu na kufika katika moja ya kiwanda ambacho kinachakata zao la pamba ili kuuza zao hilo na kutaka kiwanda hicho kimepigwa marufuku ya kununua zao hilo. Rehema Evans anatufafanulia zaidi.
Ikiwa inakaribia miezi miwili tangu kutangazwa kwa msimu wa ununuzi wa pamba na vyama vya msingi vya ushirika kukiri kukosa makampuni yaliyojitokeza kununua pamba kama ilivyozoeleka, wakulima walianza kumiminika katika kiwanda cha NGS kilichopo wilayani Bariadi na kuanza kuuza pamba yao, hali ambayo ililazimu serikali kukipiga marufuku kiwanda hicho kununua pamba kwa wakulima. Wakulima wameonekana wakiwa nje ya kiwanda hicho na pamba yao wakiwa hawajui hatima yao. Azam TV imezungumza na wakulima hao ambao wamedai kutokuwa na taarifa ya kiwanda hicho kusitisha ununuzi.
Mambo ya ushirika haya ndiyo yanatutesa, yalipitwa na wakati. Kuna vijisenti tuliviacha kule nyuma, tukaacha Shireku tuliiacha, lakini sasa hivi inataka kurudi Shireku.
AMCOS zenyewe hazina kitu, lakini walazimishwa wakulima. Tunamuomba Mheshimiwa Rais afute AMCOS hizi, afute maushirika, watu warudi kwenye soko huria kama walivyokuwa wanauza zamani, ili watu wawe na uhuru.
Ikiwa ni utaratibu wa kisheria kiwanda kununua pamba kupitia vyama vya msingi vya ushirika, Azam TV imemtafuta meneja wa kiwanda hicho ili kujua sababu za kukiuka utaratibu na kuanza kununua pamba kwa mkulima mmoja mmoja.
Kila mtu alikuwa anakuja na shida mbalimbali, na kuna AMCOS pale nje, lakini baada ya AMCOS pale kuzidiwa, kama mlivyoona pale matela hayo ni machache, kwa siku alikuwa anakuja matela zaidi ya 100. Sasa pale nje yakazidiwa, sasa ikaonekana waingie humu ndani, na uongozi wa AMCOS ulikuwa unakuja unachukua zile takwimu.
Swala la bei elekezi kuwa juu kuliko bei ya soko la kimataifa ni moja kati ya sababu zilizotajwa kufanya wanunuzi wengi kutoingia sokoni. Kiwanda cha NGS kimekiri kununua pamba kwa wakulima kwa bei elekezi ya shilingi 1,200. Swali ni je, kwa nini wameshindwa kuingia sokoni hali bei zinalingana?
Tatizo ni bei. Unajua, ukinunua hapa kidogo utakuwa umepunguza gharama fulani fulani za uendeshaji. Kwa hiyo angalau unapata unafuu fulani kuliko ifuata pamba miatu.
Haya nyuma yangu ni matela ya pamba. Wakulima wameleta pamba yao hapa kwa ajili ya kuuza, lakini haijaweza kununuliwa kutokana na kiwanda kukatazwa au kupigwa marufuku kununua pamba hiyo. Kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.